Kwanza. I use my personal account and my business.
Adhi Tegeta takawo gari tadhi Madale. Koro sani an Madale, an e ot moro ka.
So there are some time I
Koro
You tend to
confuse.
we wawuoyo e od osiepna no.
confuse your money and the businessman.
Yes, yes. So I enter into a problem kugawanya kwamba okay, sometimes I get money, I mix with the business man, the money.
Odak Madale. Eh, takawo dhi Nyuki takawo gari madhi kanyo.
Sometimes business money naifanyia matumizi yangu binafsi. When it comes kwenye kulipa rent, kwenye kufanya issues zingine I struggle, but nilipata hela, si kwamba sikupata hela.
Eh, ema pod wantie wan e ot ka pod wawuoyo. But Atlas eh.
I'm facing a lot of problem and hard time when it comes kwenye bill na nimespend pesa.
En but Atlas. Ehe.
Sasa unakuta ni unatakiwa uidai biashara, yaani ukiichukua imekukopesha, na unatakiwa uende ukope.
An akono dira niya,
Sasa sometimes unakuta umekopa for that reason.
ni ot to jogo okona ni imiya ng'ato achiel idhi miya japuonj ma wadak okelo kanyo.
I know, najua hayo mazingira. Sometimes I take money expecting that I will return it.
Koro buoge.
Sasa mbaya zaidi before returning it I get another problem.
Koro
You get another?
Kwa maybe another issue. Kwa hiyo naendelea kuchukua in the name of kujikopesha. Kuna hela labda nimejikopesha since January. Do you think mpaka leo nitairudisha?
awuoyo kode sechegi magoro gi.
Sasa unairudisha, unajua issue sio pesa in terms ya noti hizo na nini, ni rekodi, yani how you keep your records ndio kitu cha msingi, kwamba ujue kabisa kwamba ninadaiwa.
Koro buoge, koro owacho ni ka koro kamano e kaka koro en. To kare koro kata mana tij cha onyalo weyo tich nikech ing'e ni an chakre dwe mar abich pok natiyo ng'acha be apani dhi weyo tich.
Siku ukichukua kwenye nani pale imetoka kwamba ninadaiwa, hiyo ndio itakusaidia wewe kucheki, kubalance mahesabu yako, kwa sababu tukisema kwamba unadaiwa haimaanishi kwamba ulipata hela zile sarafu na nini, ni rekodi zako zinasomaje.
Nikech koro owacho ni ka koro ok onyal ni ka koro ok onyal gine. Ka koro obedo matek kamano no. Ni to oneno ka koro kata mana tich kanyo onyalo weyo. Takone tiwe tich to ot nyocha omiyi. Eh. Dhi bed abeda e odno, mano min ni odno kata mana pesa pod aonge go, aonge pod aonge go.
Everything ukichukua pesa ya nani ya biashara unaandika kwamba mimi nimechukua pesa hii kwenye mahesabu pale, una credit, una debit pande hapo, okay, this is a debt,
Eh. Kasto ot skund cha bende chiemo bende onge. Eh. Koro kwanyalo wilo ni kendo gotieno bende ok anyal chiemo.
Like what happened?
this credit.
There are some payments ambazo zimefanyika before I went to China. I went to China with money, I came back having nothing.
Ema pache nitie nikech okona koro okona niya, ochako na ni koso wachang ane pesa mondo watim nang'o, wang'iew go gas, iwinjo.
Hela ilikuwa ya biashara na ingine ni ya watu. Kwa hiyo sasa hivi najikuta nimerudi, nimespend roughly mpaka pesa yangu imeisha, nikagusa mpaka ya mteja, and at the same time mteja yeye hajui kama mimi nimeshatumia hela yake.
To an akone mana ni onge gima achamo sani, an nyathina kiny omiye deadline ma nyaka amany mana pesa kaka gino kuma adhiye ni adhi manyo mana pesa.
Kwa hiyo ninajikuta nina there's a bills na madeni at the same time.
Ah ah, mano kapok anyise kapok ema ochako nago ni mondo
Na mimi pia maisha yangu yako pale pale yanahitaji, yeah.
Yes, yeah.
wachang pesa mondo wang'iew gas mondo koro
Bills za kulipa.
Yes.
wayud kaka wachiemo gotieno.
Sasa si ume spend, kwa sababu kuna kuspend kwa aina mbili.
To ema kone mano to ok tabu, en mana ni sani to an to pesa to pod aonge godo nikech ema nyocha waseketo ni en mano ong'iewe.
Kuna kuspend kwa liability pia na kuspend kwa asset.
Assume ni liability.
Eh.
Sasa liability will be very hard.
Koro odwa nachang, koro kwasechango sukari to ong'iewo, mogo ong'iewo.
You are supposed to calculate really. Unatakiwa unani
Eh. We
kwa
Yaani
tugo gi wiya, sani
sababu
mahesabu, unajua
wiya
hautakiwi
mahesabu yanamata, lakini
wiya mako mabor ma.
udisturb. Kuna kitu ambacho kutakiwa kukidisturb, unaona?
Akone ni
Na usipofanya hivyo, ina maana utalazimika kuchukua mkopo mwingine ili kubalance hiyo deficit ili biashara iweze kuendelea.
osekona ni japuonj moro biro koro chanda ma koro akone niya kata kibiro kibiro godhiambo kidonjo e ot kanyo lorri e ot kanyo.
That is what happened. That is what going to happen to me.
Koro bi olorri ane kok ochiemo.
So you'll have to outsource a loan kwa
And
Ah, kawuono nikech
ajili ya kuclear,
if not
koro odhi biro chon.
kuisupport list.
outsourcing, basi maybe hata selling something of your own.
Nikech akone niya, olorri nikech jogo nya biro, jogo nya biro yude.
Si ndio hiyo ku outsource inategemeana na nani?
Koro kolorna to ka jogo biro to an
Inaweza ikawa ni loan,
Naweza kawa
nyathini in kanye, nyathina aonge.
inaweza ikawa ni asset zako mwenyewe ukaamua tena kuziuza, ka mortgage,
To mano ok obi timo ndalo ariyo adek. Ong'e ni nyaka jogo biro yude nikech ka japuonj moro osebiro to japuonj no nyaka wachi.
you know.
I really need nahitaji elimu juu ya
Koro chando chunye marach.
Sasa unatakiwa kuwa unaona, ukiwa unaendesha kampuni tena wewe unafanya consultants and I wonder how you're doing consultants kwenye makampuni mengine, alafu you need also consultants wa finances.
An koro an mano koro akia mana chik matimo. Eh.
I really need a mentor. Yaani ninakwambia hivi, mimi kwa mfano mwaka huu nikikaa chini nikijumlisha income kuanzia January, naweza nikajikuta hata milioni 30 labda zimepatikana kwenye kampuni. If you go kwanza first, if you go to the bank account ya kampuni iko zero. Makosa ya kwanza eh. Cha pili, In the name labda ya kuona urahisi, mwingine anakuletea cash mezani, mwingine anakutransferia kwenye simu yako, mwingine ana hivyo, in the name of avoiding ile 18% na nini. I might look like it's a favor to me, but ni kitu ambacho hakinifanyi nikue. Kwa upande wa pili, nime experience hicho kitu kwa ukubwa na nakiona kabisa kwamba hakitanifanya nikue. Yani
Financial statement yako inakuwa haionyeshi kampuni kama
there are people looking at me like DHI is big, lakini in real sense mi najua DHI imestuck, iko pale, kwa sababu when you go to the bank statement ya personal account yangu inasoma vizuri.
Don't use personal account kwa nani. Hata kama unaona watu wanakuletea, you can have this. Siku hizi unajua wamerahisisha nani hizi. Unakuwa unalipa namba, unaweza ukatumia kulipa namba au wakala. Yaani ni vizuri pesa ikaingia kwenye akaunti ya kampuni, yaani ile ingie alafu itoke, ingie itoke. Kwa sababu wengi wanaogopa nani masuala ya TRA kupiga. Siku hizi wewe ndo unayetengeneza, hiyo ionekane faida au hasara, kwa sababu mtu anaweza ameingiza pesa kwa ajili ya kununua material, sio pesa yako, unaona, ni inaenda kwa mzigo. Kwa hiyo kile kitakachokuja kupatikana ndicho kitakachokuja kupigiwa faida iliyopatikana, ndo kalipe nani kodi. So ukiwa na track nzuri ya pesa inaingia na hii imetoka na nini, hata wewe mwenyewe ukiprint ile financial statement unaona income and expenditure, income
So natakiwa nipate consultant wa masuala ya, imagine mimi ni mhasibu.
finance,
I do uhasibu jamani,
and you ask me these things
people get to pay me but I'm the mhanga.
and your own financial.
Yaani hiyo ni maswali nilikuwa najiuliza usiku. Hivi na spend vipi hela?
Na hiyo ni shida ya huku Tanzania. Unajua kwa nini? Mifumo yetu haiko rafiki financially. Unaona, kwa mfano kama nje ni ngumu sana kufanya hivyo, kwa sababu hakuna mtu atakaye kulipa pesa cash.
Sasa huku hakuna mtu atakaye kulipa kwenye.
Eh, huko kwa sababu unakwepa ile nani.
Yaani ukishamwambia tu akaunti ya kampuni mmegombana.
Ambia tena huko.
Yuko radhi tu mtakutana hapo kwenye gari atakupa kibunda chako. Sasa do you think it's ni kwangu ni rahisi nikaweke hiyo hela kwenye akaunti ya kampuni?
Yeah, unajiwekea wewe nani. Naenda pale tena iko pale nani CRDB, una deposit kwa jina la yule nani, and then ndo unakuja kufanya transaction.
Basi I have to start doing that.
Yaani unaenda kabisa tena, ungekuwa na nani hizo na nani wale unakuwa nao, hata unamwagizia tunakuwa na boda pale, nampikia yule dada bana na nani nilipostia hiyo nani na kutumia majina ya deposit na nini, una deposit.
Sasa nikwambie kilichotokea kwangu na ambacho ni cha kijinga and I don't know how to solve it. Ndio maana nakwambia usione mtu anaweza kawa unapitia kitu ambacho wengine hawajui you're going through what. Oh, before tuende China, umeenda China kupitia Mwanga na mimi kupitia TWCC ndio wameorganize hii safari. Do you know TWCC?
Tanzania Women Chamber of Commerce.
So we paid. Pesa baadhi nimeitoa kwa mfuko wangu, lakini pesa nyingine tuseme tumefadhiliwa na Mwanga Hakika Bank. You see? Mwanga Hakika walitoa kitu inaitwa soft loan. Soft $5,000 kwa entrepreneurs. It was just free, yani ni mkataba tu mnasainishwa kawaida ambao hauna dhamana yake ni wewe kuweka 30% ya hela unayotaka kuichukua. Lakini maximum amount ilikuwa ni $5,000. $5,000 kwa rate ilikuwa ni milioni 14. Kwa milioni 14 wakatoa charges za ambazo zilikuwa zimebaki, walitoa kama milioni 3 ambazo zilikuwa zimebaki kwa mimi kutimiza kiwango changu cha kwenda China. The other money they gave me.
Wakaingiza kwenye akaunti yangu milioni 11 tuseme, baada ya kutoa hizo. Okay. I went China with milioni 11. Naisemea tu milioni 11 hiyo, lakini kuna baadhi ya deposition vimefanyika kwa orders za watu ndogo ndogo, kwa hiyo walikuwa wana mix. Milioni 11 nikisema nimespend kabisa ile formally ambayo hela naiona ambayo maybe inaweza ikaja ikadouble kwa kitu ambacho nimenunua, not more than milioni 5. Ndio naelewa. Milioni 5 nilichonunua, milioni 5 hiyo ndio hela ambayo naweza nikasema nimenunua kitu ambacho kitakuja kudouble ile hela. Kwa hiyo after that ni milioni 5, milioni 3, hata milioni 5 haifiki, milioni 4 nadhani.
Okay, tuseme kwamba una milioni 8.
Yes, tuseme ni milioni au tuseme milioni 7. Tuseme tu milioni 7. Hela nyingine yote sijajua kwa sababu by the way China nimejaribu kucompare na kwenda sehemu tofauti tofauti, sijajua ni kama sisi tulipelekwa sehemu ambayo Ni expensive, japokuwa yani apart from hiyo meeting tuliofanya, tulienda viwandani tukakutana na manufacturers tukajifunza, tumeenda sehemu ambazo tulikuwa tunazitaka actually, lakini apart from that expenses zingine za kutoka sehemu moja kwenda nyingine ilikuwa ujifanyie wewe.
Ni expensive.
Kwa hiyo nikajikuta ile hela ambayo nilikuwa nayo tuseme milioni kwenye milioni 11 ukitoa milioni 5 au milioni 4 hiyo inabaki ni milioni ngapi?
5.
Milioni 5 nyingine? No, sio milioni 5.
Sasa milioni 11 ukitoa
Ukitoa tatu ambayo imenunulika mzigo
inabaki 8.
8. 8 nimespend katika vitu ambavyo yani of course nikijaribu kuviorodhesha naona ni vitu ambavyo ni nonsense, yani ni vitu vya kawaida, maybe simu, safari za kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, and unarudi sasa Mwanga Hakika wao si wamekupa, wanajua after wamekupa grace period ya miezi 3. February tarehe 12 tunafaa kuanza kurudisha ile hela with interest ambayo ni kama 1,300,000 every month. Haya, mzigo uko majini huo ambao ni tuseme ndo umebeba milioni 7 hapo, uko majini and hakuna chochote ambacho nimefanya kwenye labda kwenye kampuni cha kuadd tuseme labda ni mtaji au vya kuadd kwamba mazingira kwamba yata fasten hela labda, sijui unaelewa. Ina maana income ya kampuni inategemea kazi zile zile ambazo zilikuwepo. Na nikiangalia labda kwenye tangu nimeanza hii kazi mpaka sasa hivi, kipato cha kampuni kwa mwezi huwa kina range milioni 3, milioni 2, milioni 3, milioni 2 monthly. Hapo ukilipa bills zote, ukiweka mahesabu mengine mengine, you can manage to kugawa hizo, utalipa bili za labda maji na nini na nini na nini. Sometimes unaweza hata mimi nisijilipe, nalipa vibarua, nalipa hizo bills zingine, maisha mwezi umeisha, tuna move on. So I have added this. Kwa hiyo nina structure, najaribu kufikiria kwamba of course nimeenda nimejifunza, inawezekana vikamachua hivi ambavyo nimevifanya, lakini ni muda, nitahitaji muda labda kutengeneza ile mipango ambayo nimeongea na watu kwa ajili ya kampuni. Of course vitu ni vingi ambavyo tumefanya, tumezungumza, licha ya huko kuna watu wengine ambao tumekutana nao on the way, tumeongea business. Kwa hiyo huwezi kuiconsider katika hii loan, lazima utaiconsider katika future ya kampuni. Sasa napata wakati mgumu kwamba okay, I didn't calculate it before.
Unge calculate ungeenda.
Nisingeenda.
Yeah, that's an issue. Kwa hiyo hizo ni changamoto za startup business. Ikiwa ndogo inakuwa na nature za namna hiyo. Kama ungekuwa na business yako ingekuwa kubwa, turnover ni kuanzia milioni 100, usingekuwa na experience hicho kitu. Sasa kinakupa shida, unadhani kama umekosea kwa sababu business yako bado ni ndogo. Na
Na sikutaka kucalculate kwa sababu ninge calculate nisingeitumia. Yaani ni
ya sasa kuna investment ambayo umeifanya kwa ajili ya kampuni, kwa kuwa watu wamekuona ukiwa China, baadaye bidhaa zikija utatoa, utakwambia kwamba ulienda China na nini, watu watazitumia, watapenda, watakupigia tena, utakwambia bana, mimi nataka, watatoa order. Unaona, sasa hizi order sasa hizi unaweza kuziagizia bila kwenda China.
Yeah.
Kwa unaweza kukuta kwamba faida utakayoipata itakuwa ni kubwa, maana watu wa kule tayari una contact nao, unaweza ku place order na kwambia ukiwa kule ikaleta, na watu watakuwa na trust zaidi kwa sababu wanajua ulishaenda China ukiwa China, unaona.
Yeah. Ukiwa Nyamongo, ukiwa hapo hapo. Wameshaniona niko China.
Sasa hiyo ni investment ambayo huwezi kuiona kwamba umeiongeza kwa sasa, kwa sababu it is in the early stage, but umeiboost company yako, yaani umeipa hadhi tofauti na ilivyokuwa.
Can I use this one to get water?
Oh yeah, you can use it, that one. It is for drinking water.
So I
This one is.
This one.
should blame myself kwamba nime.
Is it cold?
This, huh?
You don't have cold one?
It's not power.
But the fridge, if there is.
Yeah, look, there's in the jug. There's a jug here.
Yeah, that's what I mean.
You use the, now are you returning the glass?
This you said in the jug. So I take the jug, then or what do you mean?
Ah, okay.
Should I get from the fridge the?
Yeah, you get it from the.
Yeah, I take this jug like this. Then I mix with this. Eh?
If you mix it one, because we had no power from the morning, you expect that it will be hot.
It is cold.
So for me I was like,
No, blaming yourself is wrong because your capital is still low. So it is very hard to accommodate all the expenses and at the same time to feel the profit. So it is to peak until it peaks some point. That's when you realize that, okay, it was worth taking that risk. For now, it is very hard to notice. Not that, it is this. Yeah. You think it is cold?
It was. That's why I'm trying to put it again.
Why don't you drink that one? You finish first and then you put, because you put that one, it will dilute it.
I was not putting it for myself because you have said, let me not put it for you.
You are not putting it for yourself. No, this lady wanted also some
The reason
No, it's okay.
coke.
Mi naweza kunywa haya.
It's okay.
it's too hot to drink the hot one.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Like this.
Yeah.
Comme ci, comme ça.
Did you tell me where Fortunatus is?
Fortunatus is in US.
Oh, kumbe Peta mambo yako hivyo.
Yeah, life is just like that.
Yani, what I'm learning jamani.
You don't have.
Kuendesha biashara ni kitu kigumu,
Kwa Afrika.
especially katika mazingira ya kwetu.
Kwa Afrika ni ngumu sana.
Ndio maana hata sometimes sema tu kwangu mimi pia sioni kama ni salama sana kubypass kutokutumia akaunti za kampuni. I have to do that immediately. Sikui.
Haukuwa kwanza ni rahisi. Unajua ni rahisi sana Kutumia akaunti ya kampuni kuliko akaunti binafsi.
Mm.
Mpendwa mteja, bonyeza 1 kupata mkopo wa shilingi 5,000.
Ni rahisi.
Yeah, it is rahisi na safe.
Na lakini pia ina faida nyingi. Yaani kwa mfano, kwa muda huu ambao nimefanya mwaka mzima, ningekuwa kwenye position nzuri sana ya hata ya kukopa.
Kukopa, kuapply tender. You know. Kwa sababu tenda nyingine watu wanaomba financial statement ya kampuni.
Statement.
Sasa unakwenda unaangalia, mbona hii kampuni imekuwa na mwaka mzima haijafanya kazi yoyote. Ni kama mtu saizi akichukua mimi akaomba financial statement yangu ya M-Pesa. Naweza akakimbia. Imekuwa busy. Imefanya transaction sana. Big big.
Na huwa nawaza kwamba nisije labda nikapata shida kutumia pia account personal, kwa sababu ikitokea hata chochote akaunti yangu inaonekana inapitisha mamilioni 20, mamilioni ngapi, mamilioni ngapi, alafu still
Unatoa wapi hizo pesa? Wewe kulipa pesa za nini? Kama wewe unafanya utakatishaji wa pesa.
So what's the fear now?
Alafu it can even attract, let's say kampuni yako ikifilisika, anaweza kuingilia akaunti yako.
personal account.
Yeah, kwa sababu kuna interaction. Wateja wako kufanya malipo ya biashara na lakini hizi ndio maana zinaitwa ni limited company, kwamba biashara na mimi ni watu wawili tofauti.
Mm.
Huyu biashara ni mtu mwingine, mimi ni mtu mwingine, hatuna uhusiano. Kama biashara imefeli, msije kushika nyumba yangu kwa sababu ya biashara yangu.
Now who registered the biashara?
Wewe una register kama director, but unaweza kuwa wewe director leo, kesho akawa director mtu mwingine. Ile biashara iko pale inaendelea.
Ah, but kama kuna kitu si director of the day is the one answerable.
Is answerable kwa maamuzi yanayofanyika na kuhusiana na kampuni. Unaona? Na akishtaki anashtakiwa kama director wa kampuni fulani, not as an individual.
Not individual, yes.
Yeah, because you did those decision in the capacity of the company.
So you do it as a director.
Yeah. So the company is treated as an entity, kama mtu, kwa sababu inaweza kununua ardhi, inaweza kuuza ardhi, inaweza kuajiri watu, inaweza kufukuza watu, inaweza kuwamiliki.
Yes, hello. Poa, niambie. Kwenye hii namba? Eh,
Kampuni inaweza kuwa na watu, inazaa na inakufa. Unaona? Kwa hiyo mimi nikitapeliwa na Ombiro Company Limited, siwezi kumshtaki Ombiro, na hata akija akaandika barua kwamba mimi namshtaki Ombiro kwa kunitapeli, ukienda mahakamani unamshinda.
hujanishtaki.
Mimi na huyu bwana hatujawahi kutapeliana. Yeye alikuwa ameajiriwa na Ombiro Company Limited, hakuajiriwa na mimi.
Mimi tofauti.
Mwajiri wako ni nani wewe? Unajua mwajiri wangu alikuwa ni Heritage English Medium Schools, not Josephat Mnanka.
So you not Mnanka.
Josephat Mnanka hakukuajiri wewe. He was at that time kwa Heritage kama director, but your employer is Heritage English Medium School, ndio aliokuajiri.
Director.
Sasa ukienda ukamshtaki Josephat Mnanka anakukana.
You stuck in the school.
Anakukana akaambia, bana, mimi kwa kweli mimi sina mtu niliyemwajiri, ila nilikuwa kama mkurugenzi wa shule nilikuwa nafanya kazi kwa capacity.
So, Mister, nimeshawatembelea mimi kwetu ni mbali, alafu there is a lot of jam, traffic jam.
Kwenu ni mbali. No, today is Sunday. It's not
Ah, it's too much from a place called Mbagala. This route going to Mkuranga, going to Mtwara. It's too much.
Wewe ni nani yako hiyo bwana? Kwanza Ombiro.
Hello. Habari. Amina, amina. Ah, salama sana, ni nzuri. Wanaendelea vizuri.
Na huko kwetu ni mbali,
Uliongea na Melvin?
simwondoke na huyu mzee tupeane kama tuko barabarani.
Eh, nilimwambia. Yupo, yupo.
Hii namba yake
Ah, kwangu tuko vizuri tu.
itabidi tu huku kwangu sio ni mbali. Mbali kutokea wapi dada?
Ah, asante, asante, nimefurahi.
Mbali huku kwangu.
Mimi ndio nimetoka kidogo, nimekuja huku Tegeta mara moja. Eh, lakini wapo.
Oga utusindikize.
Hmm?
Aya, asante, karibu sana.
Oga utusindikize.
Aya, salimia wote.
Ah, tutembee mpaka Mkoroshini.
Aya.
Ah, haina shida. This number of yours is which make?
Mine.
Au ngoja twende pale.
Eh,
I think pale tunaweza kutoa nani.
so madam, you're working with which company now?
I'm working with the company called DHI. I'm the owner, I'm the director as well.
DHI. In full?
It's a business consulting company.
Okay.
We consult people on legal matters and taxation as well.
Uh-huh. That is good. Me, I'm a teacher.
Mm.
I'm trying to leave it, but it has refused.
You try to leave it, but
It has refused.
it has refused. Eh, kitu kikifanya muda mrefu kinaingia sana kwenye damu.
Because I've been looking at what should I do after that. I just roam around.